Baadaye wewe dondosha alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, kisha bonyeza alama kengele. Basi na mimi heshima zangu zote nitakurudishia wewe bana. Ikiwa ni siku moja imepita tu baada ya uongozi wa Wasafi Rebo kuweza kumruhusu mtu mzima Vanny Boy, na mzungumzia Rayvanny, kuweza kuachia track ambayo amemshirikisha bimdada anajulikana kwa jina la Zuchu, ngoma inajulikana kwa jina la Number 1. Siku ya leo bana, bimdada NANDY ameweza kujibu mapigo kwa kuachia track na yeye moja kali sana ambayo inakwenda kwa jina la Nibakishie, akiwa amemshirikisha mkongwe na mzungumzia legendary wa game ya Bongo Flava, huyu ni mtu mzima Ali Kiba bana. Ikiwa ni siku nyingi tu competition hii imeweza kuonekana, nazungumzia competition ya bimdada Zuchu na NANDY katika industry ya Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi wameweza kuprove kwamba yes, kuna hiki kitu bana, yani competition ipo waziwazi baada ya bimdada NANDY kuweza kuachia hii track bana. Track hii imeweza kupokelewa vizuri kabisa na washabiki kutokea 255 na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu imeonekana kuwa ni bonge moja la smash, yani track imeiva kinoma noma. Lakini watu wakaweza mbali kujiuliza kwamba iwaje bimdada NANDY aweze kuachia ngoma siku ya leo, yani asisubirie hata kumpa time bimdada anajulikana kwa jina la Zuchu na yeye ngoma yake iweze kusikika na iweze kupenya kibongo bongo bana, usio. Tunapozungumzia kupenya, nazungumzia kwenye mainstream za mitandao. Mitandao ya kijamii sasa hivi ndio imekuwa elekezi letu kubwa, kwa sababu wasanii wa bongo sasa hivi tunaweza kuwapima kutokana na ngoma gani ambazo zinakuwa zinaingia trending. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini NANDY hajaachia nafasi ya kumwacha kwamba bimdada Zuchu aweze kupenya na ngoma yake kwanza ya number 1, alafu baadaye na yeye aje kuachia hiyo track ambayo amemshirikisha mtu mzima Ali Kiba bana. So majibu huwezi ukayapata hivi hivi, lakini majibu soon yatakuja, kwa sababu ngoma zenyewe ndiyo kwanza ni piro. Nikizungumzia number 1 ni ngoma moja mpya ambayo imeachiwa siku ya jana, Nibakishie ni ngoma ambayo imeachiwa leo ya mtu mzima Ali Kiba. Ikumbuke kwamba bimdada NANDY yeye amekuwa na mahusiano mazuri na wasanii wa kiume kutokea hapa hapa nyumbani Bongo 5 Tanzania, kwa sababu sio mara ya kwanza na sio mara ya pili yeye kuachia ngoma akiwa amewashirikisha watu kutokea hapa hapa Tanzania, watoto wa kiume bana. Ana ngoma na Harmonize, ana ngoma na mtu mzima Billnass ambaye ni mpenzi wake, ana ngoma nyingi sana na watu wa umu ndani. Bimdada NANDY aliweza kuchaguliwa katika tuzo ambazo zinajulikana kwa jina la AFRIMA kama Best Female Artist in East Africa, lakini sambamba kabisa akiwa amechaguliwa na bimdada anajulikana kwa jina la Zuchu, na yumo katika kategori hiyo wakiwa wanagombania tuzo hiyo hapo. Tuzo hizo zinaweza zikafanyika mapema mwaka huu, lakini siku ya kesho, nazungumzia Novemba 15, patakuwa na show live ambayo itarushwa kupitia ukurasa zao za Instagram na YouTube za AFRIMA wenyewe wakiandaa show hii. And guess what? Kitu pekee ambacho utaweza kushuhudia kesho ni performance moja kali ambayo itamhusisha bimdada anajulikana kwa jina la NANDY na bimdada anajulikana kwa jina la Zuchu. Kwa wakati mmoja watafanya show pamoja. So tunasubiria ni ngoma gani, ni mtu gani ambaye atafanya performance moja kali ya kinyama sana bana, usio. Kumbuka kwamba bimdada ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu aliweza kuachia ngoma ambayo alikuwa amemshirikisha Joe Boy mapema mwaka huu, lakini na yeye mwenyewe NANDY akaweza kujibu baada ya kutoa ngoma inajulikana kwa jina la Dumi ambayo alikuwa amemshirikisha Billnass. Ngoma hizi pia zilikuwa zinakimbizana sana baada ya bimdada Zuchu kushika industry kwa muda mrefu sana, alikuwa ameshika industry ya Bongo Flava. Nazungumzia zile chata kali 10 hapa Bongo, na yeye alikuwemo kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kushare na sisi jinsi ngoma ilivyokuwa na mapokezi mazuri. Lakini bimdada NANDY naye alikuja akamuondoa bimdada Zuchu ambaye alikuwa namba 1 kwenye chata ya ngoma kali ambazo zilikuwa zinashika kipindi hiko mbio sana, zilikuwa zinakimbiza kinoma noma. Alikuja akamuondoa na track yake ambayo alikuwa amemshirikisha bimdada mtu mzima anajulikana kwa jina la Billnass. So watu wamekuwa na suggestion kubwa sana kuhusiana na wawili hawa kuwepo katika mgogoro wa muda mrefu na katika bifu nzito la kuwapambanisha kana kwamba nani ni bora kuliko mtu fulani, yani NANDY na Zuchu, nani anaonekana yuko bora? Wewe unahisi ni mtu gani ambaye anafanya mziki vizuri kuliko mwingine? Nani ana track kali mwaka 2020, mwaka 2021 bana? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Na ngoma hizi umezisikiliza katika sikio la pili. Je, umeona ni ngoma gani itakuwa ni hit song na ni ngoma gani ambayo itakimbiza kinoma noma? Yani kati ya ngoma ambayo aliachia mtu mzima Vanny Boy akiwa amemshirikisha bimdada anayejulikana kwa jina la Zuchu, inajulikana kwa jina la Number 1 na ngoma ambayo inaitwa Nibakishie ya bimdada anajulikana kwa jina la NANDY. So drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. King Kiba akiwa na NANDY, track hiyo hapo, na track nyingine ni ya Vanny Boy Chui mwenyewe akiwa amemshirikisha bimdada anajulikana kwa jina la ZUCHU. Nani kauo humo ndani? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma mwanangu. Rizwar this I go by the name of Robi_27, nasomeka hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram. So dondosha alama subscribe, utakuwa umetisha sana. Cha.